Kaona Wapare wakisema hamjaelewa. Wapare wakasema huo wimbo bado unawachanganya Waswahili. Ndipo Mpare mmoja akaandika akisema Teresha Yesu Etanga. Haleluya wapendwa. Unajua sauti na Teresha ina uzito. Teresha, sikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Waswahili wanasema sauti ni yake nani?
Bwana.
Wapare wanasema Teresha Yesu Etanga. Somo lina kichwa kinachosema unamsikiliza nani? Tuombe. Baba wa mbinguni, tunatamani kusema nawe kwa dakika chache. Kuwa pamoja nasi katika jina lake Yesu. Amen.
Amina.
Fungua Mwanzo 3:17. Nimesema ziko sauti nyingi ambazo watu wanapenda kusikia, ambazo sauti hizo zinaposikika watu wanafurahi. Laiti tungesema hivi, ziko sauti za wahubiri mbalimbali, ni kweli, lakini ni sauti gani unayoisikia? Huwezi kulielewa. Makanisa yako mengi, madhehebu yako mengi, miziki iko mingi. Unapenda kusikiliza muziki gani? Unamsikiliza nani? Tukirudi nyuma zaidi, tunaangalia habari ya Adamu. Adamu akaumbwa na Mungu, hatimaye akawekwa katika bustani ya nini? Ya Edeni. Akapatiwa mamlaka ili aitunze na kufanya nini?
Na kuilima.
Aitunze na kufanya nini wapendwa? Na kuilima. Mwishoni Mungu akaona si vyema awe peke yake, akampatia nani?
Msaidizi.
Msaidizi. Alipopatiwa msaidizi, Mungu alitoa masharti katika bustani ya Edeni, akasema, oh, miti yote mwaweza kufanya nini? Walakini mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya hamtafanya nini? Maana siku mtakapokula mtafanya nini?
Mtakufa hakika.
Mtakufa nini? Hakika. Anatokea mtu mwingine analeta hakika ya pili. Je, unamsikia nani? Soma kitabu cha Mwanzo 3:17.
Akamwambia Adamu,
Akamwambia Adamu, huyo ni nani? Ni Mungu. Ehe.
kwa kuwa umesikiliza sauti ya
Kwa kuwa umeshindwa kunisikiliza mimi, ukamsikiliza nani?
mke wako, ukala matunda ya mti ambao nimekuagiza
Mke wako. Ndio. Ukala matunda ya mti ambao nimekuagiza nikisema usile,
nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
kwa ajili yako ardhi inalaaniwa. Je, unamsikiliza nani? Adamu anashindwa kusikiliza sauti ya muumba wake. Adamu anashindwa kusikiliza sauti ya mhuluku wake. Adamu anashindwa kusikiliza sauti ya mtu ambaye amempatia maisha. Sikia nikwambie, nazungumza na mama fulani ambaye ameolewa katika familia, anashindwa kumsikiliza mume wake, anasikiliza watu wengine. Unamsikiliza nani? Tamko la Mungu ni mwanadamu aishi katika mazingira mazuri, na anampatia Adamu katika bustani ya Edeni aenjoy ale maisha, afurahi. Adamu anakataa kusikiliza sauti ya nani? Anasikiliza sauti ya mke wake. Unamsikiliza nani? Soma pia Mwanzo 16 mstari ule wa pili. Tumeangalia habari ya Adamu, hatari ya kumsikiliza mwanamke. Haya, Ibrahimu pia hatari nyingine. Mwanzo 16 mstari ule wa pili.
Anasema Sarai akamwambia
Biblia inasema Sarai akamwambia nani?
Abraham, basi sasa Bwana amenifungua tu.
Abraham. Basi rudia tena.
Basi Bwana amenifunga tumbo,
Ndio, basi sasa Bwana amenifunga tumbo. Ehe.
umwingilie mjakazi wangu,
Kwa sababu sasa Bwana amenifunga tumbo, ninakutuma umwingilie nani?
mjakazi wangu,
Kumbuka Abrahamu wakati muda huo anaambiwa na Sara alikuwa amekwisha kuahidiwa ya kwamba katika viuno vyako utapokea nani? Mtoto. Ibrahimu anashindwa kusikiliza sauti ya nani? Ya Mungu. Anasikiliza sauti ya mke wake. Ikawaje? Endelea.
labda nitapata uzao kwa yeye.
Labda kupitia huyo nitapata uzao. Ehe.
Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai.
Abrahamu akashindwa kusikiliza sauti ya Mungu, Nani? Sauti ya mkewe. Ehe.
Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri.
Sarai mke wa Abrahamu akamtoa Hajiri mjakazi wake huyu Misri. Ndio.
Baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abraham mumewe awe mkewe.
Ehe. Miaka 10. Ndio.
Basi akamwingilia Hajiri,
Basi Ibrahimu akamwingilia nani? Kwa sababu mke wake amemwambia, akafanya kile cha mke wake kuliko kusubiri ahadi ambayo alipewa na nani? Na Mungu. Ehe, ikawaje?
naye akapata mimba.
Naye Hajiri akapata mimba.
Naye alipoona ya kwamba amepata mimba,
Naye alipoona ya kwamba amepata mimba,
bibi yake alikuwa duni machoni pake.
ehe,
Sarai akamwambia Abraham,
Sarai huyo huyo aliyemwambia muingilie kijakazi wangu, ehe,
ubaya ulionipata na uwe juu yako,
huu ubaya ulionipata, ehe,
nimekupa mjakazi wangu kwani wako, naye alipoona kwamba umepata mimba, nimekuwa duni machoni pake.
ehe, ndio, ehe, duni machoni wapi? Yule yule aliyemshawishi, yule yule aliyemshauri, ushauri wake umefanyiwa kazi, leo analalamika. Unamsikiliza nani? Unamsikiliza nani? Tumekuwa tukipokea ushauri, tumekuwa tukisikiliza maushauri, lakini swali ni je, huo ushauri je, unatokana na Mungu? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mkutano, Bwana asifiwe. Je, unasikiliza sauti ya nani? Ibrahimu anapokea ahadi kwa Mungu, lakini muda huo anaona kana kwamba imechelewa. Anasikiliza sauti ya mke wake kuliko kusikiliza sauti ya Mungu. Nazungumza na mtu fulani ambaye amepiga magoti muda mrefu, maisha yamekuwa ni magumu, anatamani Bwana ayabadilishe, lakini bado mambo hayajakamilika. Leo hii anatokea mtu anamwambia jiunge Freemason, mtoe mtoto wako kafara. Hajui kwamba ahadi ya Mungu ni kutubarikia wale wote tunaomtegemea. Haleluya!
Amina.
Anashindwa kufuata ahadi za Mungu. Soma kitabu kile cha Yeremia. Yeremia 33. Tuende kwa spidi tumalizie hapa. Yeremia 33 mstari ule wa 3. Anashindwa kufuata ahadi za Mungu na kusubiri mibaraka ya Mungu, maana wale wote wanaomtegemea Bwana, Biblia inasema ombeni nanyi mtafanya nini? Sasa ulifikiri Mungu ni mchoyo kama wewe? Niite nami nitafanya nini?
Nitakuitikia nami nitakuonyesha mambo makubwa
Ehe. Jamani, nami nitakuonyesha mambo gani?
makubwa.
Shangilia Yesu ukisema amina. Mwambie jirani yako, wewe sio mtu wa mambo madogo madogo. Mwambie wewe ni mtu wa mambo makubwa. Shangilia Yesu kwa kusema amina. Umesubiri ahadi yako kwa muda mrefu. Eti kweli unapiga magoti unamwambia Mungu, eti kweli umekasirika, unapiga magoti unamwambia Mungu, nipatie tu vyumba viwili na sebule. Kweli Mungu unamlinganisha na vyumba viwili na sebule? Mwambie Bwana, kupitia mimi kanisa libarikiwe. Haleluya! Maana Mungu anasema yeye sio Mungu wa mambo madogo madogo. Jamani, sasa angetuambia niite nami nitakuitika, nitakuonesha madogo, lakini anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo gani? Rudia tena, mwambie jirani yako ni mtu wa mambo makubwa makubwa. Mwambie wewe sio mtu wa mambo madogo madogo. Shangilia Yesu ukisema amina. Jioni ya leo nazungumza na mtu ambaye alikuwa akimfikiria Mungu ni mtu wa mambo madogo madogo. Eti Mungu nipatie gauni na makambi. Yaani mrungu mlikesha na na makambi. Eti nikipata tu sadaka ya kambi kama goli langu ni 20,000 tu inatosha. Mwaka mzima eti 20,000 tu inatosha. Alafu naambia Mungu, yaani ukinifikisha hapo, mwambie Mungu kupitia mimi kanisa libarikiwe. Haleluya.
Amina.
Mpaka mchango wa 100,000 tufikishe bukubuku. Eti alo, toa buku. Toa buku hapo. Na wewe malizia hapo. Lakini ukisimama kwa maana ubarikiwa, unasema wanakwaya wa Goba nauli yote natoa. Haleluya.
Amina.
Wakisema wanajisikia, heri anayejisikia kwa Yesu. Haleluya.
Amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakisema wataondokaje, unaambia Wewe maji ya njiani, hiyo milioni 1 niachie na familia yako. Jamani, haleluya. Tulikuwa tunajifunza hapa asubuhi, pastor ulikuwa unasema kwamba unafika eti unaulizia bei chakula, kwa sababu tumemlinganisha Mungu ni mtu wa mambo madogo madogo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa mambo makubwa. Sikia nikwambie, hebu nifungulie kitabu kile cha Yeremia. Somo linasema unamsikiliza nani? Yeremia, ifungulie Yeremia. Hiyo hiyo Yeremia. Mstari ule wa Yeremia 38, mstari ule wa 7. Biblia inasema nini? Biblia inasema nini? Yeremia mstari ule wa 7.
38.
Somo linasema unamsikiliza nani?
Basi Ebed-Meleki Mkushi towashi aliyekuwa katika nyumba ya mfalme aliposikia kama wamemtia Yeremia shimoni, na wakati huo mfalme alikuwa amekaa katika
Ehe. Ehe. Ndio. Ruka 17, ruka 17 tuanzie hapo maana ni parefu kidogo hapo. Ehe.
17, anasema ndipo Yeremia akamwambia
Anasema ndipo Yeremia akamwambia Sedekia, ehe, Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli asema hivi,
Sedekia, Bwana Mungu wa majeshi wa Israeli asema hivi, kama ukitoka kwenda
kama utaondoka, rudia tena, kama
kwa wakuu wa wafalme wa Babeli, basi nafsi yako utaishi, wala mji huu hautateketezwa,
ehe, utaishi, wala mji huu hautateketezwa.
nawe utaishi na nyumba yako.
Ehe, ndio, endelea.
Bali ukikataa kutoka
Lakini ukikataa kusikiliza sauti ya nani? Jamani mkutano. Lakini ukikataa kusikiliza sauti ya nani?
kwenda kwa wakuu wa mfalme wa Babeli, basi mji huo utatiwa katika mikono ya Wakaldayo, nao watauteketeza, hata na wewe hautajiepusha na mikono yao.
Ehe. Ndio. Ndio. Uangamie. Ndio. Sasa Sedekia anapokea ujumbe huo kutoka kwa Yeremia nabii, lakini anakataa kusikiliza sauti ya nani? Matokeo yake nini? Soma hiyo hiyo 39. 39 mstari ule wa 4. Biblia inasema nini? Matokeo yake ni nini? Somo linasema kusikiliza sauti ya nani? Unasikiliza sauti ya nani? Ehe.
Ikawa Sedekia mfalme wa Yuda
Ikawa Sedekia mfalme wa Yuda na watu wote, ehe, wakafanya nini?
na watu wote wa walipowaona, ndipo
Walipowaona waadui zao wanakuja, ndipo wakatoka. Lakini kumbuka, awali waliambiwa ondokeni mapema, maana mji huu hautaangamizwa, lakini ukibaki hapa mji huu utaangamizwa. Sasa Sedekia akakataa kusikiliza sauti ya Bwana. Ikawaje?
wakakimbia kutoka mjini usiku,
Walipowaona sasa, wakaanza kukimbia mchaka mchaka, wanakimbia mchaka mchaka, wanakimbia, maana sasa wamekataa kusikiliza sauti ya nani? Nazungumza na mtu fulani ambaye hatamani kusikia sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana imempatia makambi ya kwamba sikukuu ya vibanda kuhudhuria pamoja, sikukuu ya vibanda kuacha shughuli zako, lakini bado amejiweka bize na kazi zake. Amekataa kusikia sauti ya Bwana, bado anaenda katika biashara. Wakati huu tumetulia miguuni pa Yesu. Nazungumza na mtu fulani ambaye yeye kawaida yake eti anatazama muda, mambo yake ni ya muhimu kuliko kumwangalia Yesu. Sikia nikwambie, Sedekia anakataa kusikia sauti ya Bwana. Matokeo yake ni nini? Endelea. Ehe.
kutoka mjini usiku kwa njia ya bustani ya mfalme, kwa lango lililokuwa kati ya zile kuta mbili, naye akatoka kwa njia ya Araba.
Akakimbia kutoka mjini usiku kwa njia ya bustani. Ehe. Ndio. Ehe.
Lakini jeshi la Wakaldayo wakawafuatia, wakampata Sedekia katika nchi tambarare ya Yeriko.
Ndio. Ehe. Walivyompata ikawaje?
Nao walipomkamata wakamleta kwa Nebukadneza mfalme wa Babeli huko Ribla katika nchi ya Hamathi, naye akatoa hukumu juu yake.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ehe.
Ndipo mfalme wa Babeli akawaua wana wa Sedekia
Akafanya nini? Akawaua. Yametimia hayakutimia? Wapara wanasema mwana ekanywa ekihunduka. Yaani mtoto anaambiwa, jamani, hicho Kiswahili tukiwekeje?
Yaani mtoto anaambiwa acha akirudi, si ndio? Maana yake kwa kipande. Lakini mtoto akienda hawezi kusikiliza. Wakati uliposhauriwa ya kwamba pombe ni mbaya, ukativeni kesho mnakuwa ni pesa njako, kesho ugonjwa wa ini unaanza kuita niombee. Wakati uliposhauriwa usengenyaji ni mbaya, ukasema wananipotezea muda, Mungu anasemaje? Nenda Misali haraka haraka, najua muda wangu umeisha sasa. Nenda Misali 7:24. Tunaangalia Mungu anasema nini jioni ya leo. Tunamalizia hapo. Mungu anasema nini jioni ya leo? Mungu anasema nini? Misali 7:24.
Mithali 7:24 anasema, basi wanangu nisikilizeni,
Biblia inasema basi nani?
wanangu,
Jamani, mkutano, basi nani?
wanangu,
Unajisikiaje Mungu anapokuita mwanangu? Unajisikiaje baba yako pale nyumbani anaita mwanangu? Unajisikiaje mama yako pale nyumbani anakuita mwanangu? Mungu jioni ya leo anasema wanangu, tena kwa sauti ya unyenyekevu. Ehe,
mkayaangalie maneno ya kinywa changu,
mkaangalie maneno ya kinywa changu. Ndio,
moyo wako usizielekee njia
moyo wako usielekee nini?
zake, wala usipotee katika mapito yake.
Ehe, mwovu. Ehe, wala usije ukajidanganya, utapotea. Hiyo pombe itakupoteza, huo uchawi utakupoteza. Ni kweli hujakamatwa na mtu, lakini unachelewesha wokovu wako. Unasikiliza sauti ya nani? Ni kweli, ni kweli umezini sana, hujafa na ukimwi bado mpaka sasa. Ni kweli unasema ni hodari sana wa kutumia. Ni kweli mno, ni kweli. Lakini Bwana anasema jioni ya leo, wanangu nisikilizeni. Nazungumza na mtu fulani ambaye bado amedumu katika dhambi fulani, akisema bado haonekani, kila siku wenzake wamelala, anaruka hewani. Unafiki usioisha, umbea usioisha, sikia nikwambie, masengenyo yasioisha. Unamsikiliza nani? Jioni ya leo Bwana anasema wanangu nisikilizeni mimi. Ehe, 25.
Moyo wako usizielekee njia zake,
Moyo wako usizielekee njia zake, ehe,
wala usipotee katika mapito yake.
wala usipotee katika mapito yake. Ndio, hebu kimbia haraka haraka hapo, soma Isaya 48:17. Ubakisha dakika 7. Ehe,
Isaya
17.
48:17 anasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli
Anasema Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli anakuambia jioni ya leo hivi, yeye ni Mungu wako.
asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako
Ehe.
nikufundishaye ili upate
Kawaida yake anakufundisha upate nini?
faida.
Jamani, upate nini? Jamani, hakuna kitu cha bure. Yaani usidanganye kuna kitu cha bure. Ulimwengu huu hakuna. Wanakuwa waogopa? Hakuna. Unafanya mazuri, ulisi uzima wa nini? Fanya mabaya uone. Tafinywa na moto. Nashangaa watu wanaopenda kupewa vya bure bure. Na ukiona mtu anakupa kupa hakupi cha bure, kuna siku wapara wanasema shambi uko njani. Kuna wakati tu atataka cha kwako, kwa sababu alikupatia, utabidi umpe. Kwa hiyo hakuna kitu cha nini? Anasema wanangu, nisikilizeni mpate kuwa na nini? Unaposikiliza sauti ya Bwana una faida. Haleluya.
Amina.
Malizia.
Nikuongozaye kwa njia ipasayo kuifuata.
Nitakapokuongoza katika njia utakayoifuata.
Laiti ungalisikiliza amri zangu,
Laiti ungali nisikiliza kidogo amri zangu,
ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji,
ndipo amani yako ingalikuwako kama mto wa maji,
na haki yako kama mawimbi ya bahari.
na haki yako kama mawimbi ya bahari. Zaburi ya 32 mstari ule wa 8. Kimbia haraka haraka, maana muda wetu ni mchache mno.
Zaburi 32
Mstari ule wa 8, mstari wa 5.
mstari wa 8.
Anasema
Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea,
nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayofanya nini, pindi tu utakapokubali kusikiliza sauti ya nani? Nataka nikupe faida ya kusikiliza sauti ya Bwana. Fungua Luka.
Luka ile 5 mstari wa 4. Kimbia haraka haraka. Luka 5 mstari wa 4. Ehe, inasemaje?
Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni,
Hata alipokwisha kunena akamwambia Simoni,
tweka mpaka kilindini,
tweka mpaka kilindini,
mkashushe nyavu zenu
mkashushe nyavu zenu. Ehe, ndiyo.
mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu,
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi, tumechoka, tumechosha usiku mzima, hatupati chochote, lakini kwa sababu umesema tutasikiliza.
lakini kwa neno lako nitashusha nyavu.
Haleluya!
Amina.
Sikia nikwambie, ninamwangalia Simoni akisema, kwa sababu ulitangulia mbele nami nitaandama. Ninaona akisema nitakuandama kote nitakapoagizwa. Nikaangalia akisema, njia ijapoparuza kwa miiba na fujo, lakini kwa nguvu zako nitakwenda. Haleluya!
Amina.
Jamani, mkutano, Bwana asifiwe.
Amina.
Nazungumza na kiongozi wa kanisa fulani ambaye anapitia vurugu mechi fulani, washiriki wanamsongasonga, wanamsumbua sumbua, maneno yasiyoisha, kutaka kumchafua na kutia moyo. Songa mbele kwa jina la Yesu. Haleluya!
Amina.
Sikiliza sauti ya Bwana. Sikiliza sauti ya Bwana. Anasema hata kama tumeteseka usiku kucha, kwa neno lako tunakwenda. Endelea mbele.
Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno,
Basi walipofanya hivyo, ingekuwa mimi ningesema amina jamani. Walipofanya hivyo walipata nini?
samaki wengi mno,
Swali, mtumbwi ni ule ule, bahari ni ile, nyavu ni zile, watu ni wale.
ila zile wale.
Shida ilikuwa wapi? Sikia nikwambie somo hilo. Yesu anapokosekana maishani, tegemea kuteseka. Shida ilikuwa hawana Yesu, lakini sasa wanaenda na Yesu, ushindi unaonekana kwa jina la Yesu. Haleluya!
Amina.
Wanakwaya, sikia nikwambie, mnaposimama kuimba, muinueni Yesu, maana ushindi ni hakika.
Amina.
Usitake kuimba mpaka utikise kichwa uonekane wewe. Muoneshe Yesu ili kupitia wewe watu waokolewe.
Amina.
Nazungumza na mtu fulani ambaye ananisikia, ametamani umaarufu. Sikia nikwambie, Simeoni wanaingia wenyewe wanakosa, lakini wanapomchukua Yesu na kuingia naye ushindi unaonekana. Tafsiri yake ni kwamba Yesu akiwa chomboni ushindi unaonekana.
Amina.
Nazungumza na ndoa fulani yenye changamoto ya kwamba Yesu anapokuwepo katika ndoa, furaha ya kweli inaonekana katikati ya changamoto. Yesu awe nyumbani. Furaha gani ya ushiriki, pasta, nikimtegemea Yesu? Baraka gani tena amani nikimtegemea Yesu? Tegemea, tegemea, salama bila nini? Walifaidi hawakufaidi?
Walifaidi.
Jamani, walifaidi hawakufaidi?
Walifaidi.
Nazungumza na mtu fulani anayesema ya kwamba Yesu, Yesu, jioni ya leo ingia katika familia yangu. Yesu, jioni ya leo ingia katika masomo yangu. Mtu huyo, soma Kumbukumbu la Torati 8:30-20. Tumalizie hapa.
Kumbukumbu 8.
La Torati 8:30. Kumbukumbu la Torati 30-20. 30-20. Tumalizie hapo, tuombe turudi nyumbani.
Kumbukumbu 30.
Kumbukumbu la Torati 30 na 20. Sikia. Sikia maneno ya Bwana jioni ya leo. Somo linasema unamsikiliza nani?
Anasema kumpenda Bwana Mungu wako,
Kumpenda Bwana Mungu wako,
kuitii sauti yake
kusikiliza sauti yake
na kushikamana naye,
na kushikamana pamoja naye.
kwani hiyo ndiyo uzima
Kwani jamani, siyasikia. Kwani huo ndio nini?
wako,
Jamani, mkutano, kwani huo ndio nini?
uzima wako.
Hebu rudia wapate kuelewa hao watu wa Mungu. Sielewa vizuri, ingekuwa ni mimi ningesema amina. Hebu rudia tena sura ya 20 inasemaje?
Kumpenda Bwana Mungu wako.
Kumpenda Bwana Mungu wako. Utakapompenda utamsikiliza. Utakapompenda utatii amri zake. Utakapompenda hutakuwa na miungu mingine. Utakapompenda utakuja kwenye makambi, vipindi vyote hutakosa hata kimoja. Utakapompenda utaacha shughuli zako wiki nzima, utasema ninatamani kukaa miguuni pake Yesu. Hapo maneno yake tamu natamani kuwepo kila siku. Utasema miguuni pake Yesu, hapo, oh, hapo napata amani.
Sikia, kwake napewa uwezo. Faraja ya nini? Na neema. Utasema nipe Bwana nia yako ili nionekane, maana katika kambi hili ninatamani kukaa na Mwokozi aliye haki yangu. Haleluya. Ewe mkutano, Bwana asifiwe. Ukimpenda, malizia. Ukimpenda
Kuitii sauti yake na kushikamana naye,
utaitii sauti yake, utashikamana. Hata kama kuna wakati utapigwa kiatu, utaumia, utafanya lakini bado utasonga mbele. Haleluya! Maana umechagua kusema nitakuandama kote. Endelea, malizia.
kwani hiyo ndio uzima wako.
Huo jamani, huo jamani, huo jamani, huo jamani, huo ndio uzima wako. Utakaposikiliza sauti ya Bwana, huo ndio uzima wako. Jioni ya leo ni nani anasema ya kwamba natamani uzima wangu uonekane kwa kusikia sauti ya Bwana? Simama tuombe pamoja. Sauti yake kwenda na wanakwaya, shika maiki. Mavuno yana nani ata namba 107. Oh, kwa kudumu anai zawadi ata nani nani atakayejibu ndipo Bwana Yesu. Jioni ya leo mimi binafsi nimechagua kusikia sauti ya Bwana, na kama uko hapo unatamani kusikia sauti ya Bwana, sogea mbele tuombe pamoja. Kama huwezi safari, kama huwezi safari, kama huwezi safari, hata nchi za mbali. Pana watu karibuni, pana watu karibuni wasiomjua. Kama huwezi kusema, kama huwezi kusema, jinsi ya malaika waweza kutangaza, waweza kutangaza upendo wa Mwokozi. Waswahili wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika. Tumekuwa wajeuri sana kusikia sauti ya Bwana. Wakati fulani tunasema kesho kesho nitaenda kanisani. Wakati fulani tumekuwa ni wasabato wa makambi, yakipita kanisani huonekana. Wakati fulani tumekuwa ni Wakristo wa kuigiza. Siku ya Sabato tunafuta Biblia, tumeweka mikwapani, lakini wachawi kama sisi hakuna. Wakati fulani tumekuwa ni watu wa kuigiza maisha. Bwana Yesu asifiwe. Nyingi zisizoisha mdomoni, ninakupenda nyingi, lakini moyoni anasema bora angali kufa. Unasikia sauti ya nani? Mungu wetu ni pendo. Kama unaelewa hivyo, ingawa huwezi kuwa mkesha mlangoni, wewe unahitaji kutengeneza mahusiano mapya pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo, ambaye hujapita. Leo ni siku yako ya kwanza umesikia jumbe hii, itoshe kubadilisha. Sogea mbele, ingawa huwezi kuwa. Kama ni mara yako ya kwanza, sogea mbele. Mkesha mlango. Sogea, sogea. Wachungaji wako hapa kukupokea. Watu nafasi Wake. Anamwambia ninakula ugali na maharage, lakini jioni ninataka mchicha. Mtoto mkubwa alikuwa anatoa binti wawili. Mmoja akamwambia mama, jua lote hili mchicha tunatolea wapi? Tunatolea wapi? Tunatolea wapi? Ndipo mama akamwambia tena, nakula sitakula, naondoka. Anabidi aondoke jikoni, ni sebuleni, kuna chumba, kuna chumba. Anafika hapa anasema niingie ndani, akili inamwambia toka nje. Anafika kwenye kizingiti cha mlango, anajigonga, anaanguka chini. Kishindo kikasikika, damu nzito kuliko maji. Katika wawili akainuka mmoja, akakimbia, anakuta mama yuko hapo chini, hazungumzi. Mwenzake akamwambia kuna nini? Akalia. Wakati anapiga kelele, mjomba wake yuko jirani, akasikia, akashuka haraka. Anafika anamwambia kuanguka kwa mama, anapiga kelele hivi, tumeingize ndani. Wakamshika wakampeleka ndani. Mjomba akawaambia nyamazeni, mama yenu amekufa. Nasema kesho yako huijui.